Yes, kutoka Shirikisho la Soka Tanzania TFF, kamati ya sheria na hadhi za wachezaji shirikisho la soka la mpira wa miguu hapa nchini Tanzania TFF imeamua kuwa Feisal Salum Feitoto bado ni mchezaji wa Young Africans kwa mujibu wa mkataba. Uamuzi kamili kwa pande zote mbili zilikuwa zinahusika katika shauri hilo uliotolewa Jumatatu Januari 9 mwaka 2023. Klabu ya Young Africans iliwasilisha malalamiko mbele ya kamati hiyo ikipinga hatua ya mchezaji wao Feisal Salum Feitoto kuvunja mkataba kati yao bila kuwashirikisha. Kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ilisikiliza malalamiko hayo jana, ambapo pande zote Young Africans pamoja na Feisal Salum Feitoto ziliwakilishwa na wanasheria wao. Hivyo ndivyo taarifa ambavyo imetoka kutoka Shirikisho la Soka Tanzania TFF. Kwa hivyo kamati yenyewe imeamua kwamba Feisal bado ni mchezaji halali wa klabu ya soka ya Yanga Afrika, na tunasubiri na kuona kile ambacho kitaendelea kama FEI ataamua kwenda kasi, ambapo tutafahamu pia kesi ya Morrison ilikwenda kasi, lakini vipi kuhusiana na kesi ya FEI itakwenda kasi? Tusubiri na kuona kile ambacho kitarindima kunako FEI TOTO dhidi ya Young Africans.